Endelea hapo kwenye mawazo, turudi kwenye mawazo ya Vanny na Elizabeth, klipu zao zikivuja, ndoa itaimarika au ndio ataivunja?
Ataivunja.
Na kulikuwa kuna story nyingi hapa katikati, nadhani kipindi ambacho Lulu anatimiza miaka 24, Rayvanny alienda akaperform pale kwenye party yake, na ilikuwa inasemekana kwamba mahusiano yao yalianzia pale kwenye zile clip. So watu wanaanza kujiuliza why imekuwa sasa hivi Mondi anakuja anaimba kwenye ngoma ya Nawaza kwamba Nawaza kama clip ya Rayvanny na Elizabeth ikivuja ndoa itaimarika au ndoa itaivunja. Why imekuja kuingia sasa hivi hapo?
Kwanza kabisa hakuna sehemu ambayo nimemtaja Rayvanny. Mimi nimetaja Vanny. Anaweza kawa Duli pia. Duli pia ni Vanny. Sio kwa makini. Alafu yeah, of course naona comment za watu tofauti tofauti, lakini nimeandika nawaza. So kama kitu mtu hajafanya, kwa nini mtu ana mashaka? Kwa nini wewe yani mtu akitaja hapa kama bwana Omari kafumaniwa. Eti tambo anza kujishuku. Wewe jamani sijafumaniwa jamani, kwani Omari peke yako?
Wako Omari wengi.
Kama Omari Nyembo. Wewe huyo. Kama Omari Tego, sio kwa makini. Kama Omari, kuna watu wengi tofauti tofauti kwa makini. Kama kwa nini ujishuku? Sio kwa makini. Kwa hiyo na maana mimi hapo nimesema nawaza Vanny na Elizabeth. Kuna Elizabeth wengi, Elizabeth Mponela, Elizabeth Mpokero. Sio kwa makini. Sio kwa makini. Kwa hiyo ina maana sasa mtu mimi nimeweka vile nawaza. Sasa watu waache kupindisha pindisha maneno yangu. Sana.
Lakini mawazo yakaendelea mpaka kwa kina Kimambi, kama wao wangekuwa ndo waga wa riziki basi hata usingejulikana. Lakini pia mtu kama Mange Kimambi amekuwa anaonekana, kwa sababu ukitaja Kimambi watu wanajua kabisa, inaweza kuwa ni Mange Kimambi. Mara nyingi amekuwa sometimes sijajua anakuwa na vibes anakusupport, and sometimes pia inatokea anakuwa anaponda na vitu kama hivyo. Itokea kipindi ambacho hata pia umeleta ile Rolls Royce, akaandika vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii. So watu wanaweza kujiuliza pengine kulishawahi kuwa kuna issues kati yako wewe pamoja na yeye, na ndio maana kumekuwa kuna hizo leo anakusupport, kesho anatukana, na sasa hivi ni kama ni mtu ambaye pia amekaa upande wako anaendelea kusupport.
Mimi nitasema kitu kimoja. Unajua nimejifunza kwenye maisha. Sio kila mtu anakuzungumzia vibaya, especially mimi. Sio kila ananizungumzia vibaya ananichukia au ana ubaya na mimi. Ila wengine hiyo ndio njia ya kutengeneza riziki. Na ndio maana umeona mimi mtu, yani mimi sichukuliagi pesa. Yaani mimi mtu nakuwa mtu wa kusamehe, na nikiwa na kazi mtu naweza kumpa bwana, kuna shughuli ndugu yangu tutafute riziki. Yaani mimi naamini sana kwenye kutafuta, tutafute maisha. Siamini katika kugombana mtu, kuletana bifu na mtu. Sio ile nimeimba kweli kwa sababu naona kama huyu bwana huyu nimefanya naye nini, mbona anapenda kuniataki tu. Yaani anaona mimi kile kitu changu mimi. Sasa nikasema eti Rose Rose fake. Rose fake. Kama Rose Rose fake. Rose Rose imelipiwa zaidi ya milioni 700 nadhani ushuru. Huo ushuru milioni 700 imelipiwa. Kwa unaposema kitu fake na sasa unaona wa binadamu tena. Kwa unaona bwana sasa unajiuliza mtu kama huyo je angekuwa yeye ndo anagawa riziki. Ama mimi angekuwa shanzima nisingekuwa mwanamuziki sasa hivi, angezima nisisikike kabisa, nisiwe hata mwanamuziki. Hivyo lakini pia I don't take it too personal kwa sababu naamini kama nilivyosema sio kila mtu akinizungumzia mimi vibaya labda anataka ana ubaya na mimi au anakusudia ubaya. Wengine maskini Mungu anasema tu kwa sababu ndio njia kutafuta riziki. Kuna watu wengine njia zao kupata riziki lazima niseme mimi na hivyo. Na mimi nawasamehe, naona fresh tu. Nitakupa mfano mtu kama Mwijaku. Mimi Mwijaku anatumiaga message ujue. Aba kiongozi vipi shwari? Shwari anamtumia bwana fresh, anamwambia bwana kwenye Wasafi bwana promotion unaendesha vizuri naua sana. I don't take it personal. Naweza kaenda pale kaongea nini, share kwa maki. Yaani mimi naona poa tu, na sometimes pia mimi sikatazi mtu kutoa maoni yake anaona kwenye kazi yangu. I don't take it personal kabisa. Ule mtu sio kama kale ma story kwa sababu sasa ashakujua akasema anachompenda Diamond anaga noma, yani unaweza kumwongea mimi si mind, yani naona kama simsikia kuongea. Kwa sababu ukiongea kitu ambacho sio cha kweli sasa mimi kitanidhuru vipi? Mtu anaongea ndio sehemu yake kutafuta riziki. Kwa hiyo mimi si mindigi mtu kabisa, mimi niko hivi.
H Baba vipi?
Siwezi kufikiria hata H Baba mimi si mind. Swali alikuwa hata unaona walipost sina sio kama alikuwa mimi yani mimi sinaga kumind kwa sababu yote anazungumza amini bro anichukie kwa sababu mimi mtu anichukie nimekufanya. Hatuja kugombana, hatuja kuuziana, hatuja kuonana pengine. Mtu hawezi kunichukia. Aba watu wengine pia sometimes wanakuwa na mind kwa sababu wako mbali na mimi. So naona kama da Diamond basi kama tukae karibu na wewe kiuzuri, bora tukae kiubaya tujue moja.
Mbwai mbwai.
Kwa wale mimi wote timu yangu juu, lakini wengine wako upande mwingine, wengine upande mwingine. Wote timu yangu.
Ila wote timu yako. Na swali langu lilikuwa linakuja pale pale kwamba kwa nini Diamond amekuwa watu wengi ambao wamekuwa wanamuattack sana kwenye mitandao ya kijamii, mwisho wa siku wakijirudi amekuwa akiwapa nafasi.
Ah,
Umemzungumzia Mwijaku, ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anakuattack sana, then baadaye ikatokea ukampa kazi kwenye Wasafi Bet. Tukimzungumzia pia Diva the Boss ilikuwa the same, lakini baadaye mambo yakakaa vizuri nao yuko Wasafi. So swali langu lilikuwa jiuliza kwamba imekuwa ni ya mtu ambaye watu wanakuattack, wanakutukana vitu Vikubwa, lakini at the end of the day unajirudi na kuwapa nafasi.
Kwanza mimi naamini mtu akiwa ananizungumza kitu hajanijua kiukweli. Mimi Mnyamwezi sana. Yaani mimi mfano mshikaji sina noma. Mnyamwezi sana. Ndio maana leo nimefika hapa nikasema na furahi leo kuingia ndani kama msanii. Kwa sababu kuja hapa kama boss yani sipendagi. Lakini sasa ndo nitafanyaje? Itabidi nije tu lakini yani napendaga ni free soul hivi Kinyamwezi. Mimi mwenyewe mdogo, sije nikanizeesha mapema na nyadhifa nisiokuwa nao. Sio kama kwa hiyo mimi mtu akinizungumza vibaya anaona kama hajanijua bado. Sheria kwa makini. Alafu namsamehe hapo hapo. Alafu akishapata kunijua kweli mwenyewe anaona kabisa kweli anajiona kabisa kama alichokuwa anakifanya kikuwa sawa. Alafu tunakuwa washikaji fresh tu. I don't take it personal. Sababu mtu mwingine usikuta alikana mtu akaambiwa maneno ambayo sio sahihi. Sheria kwa makini. Yeah.